Bwana Yesu asifiwe. Ninakusalimu katika jina la Yesu. Mungu akubariki sana kwa kufungua channel yangu ya YouTube. Mungu akubariki kwa kuendelea kufuatilia mafundisho ninayoposti kwenye channel yangu ya YouTube. Mungu akubariki mno. Kwa majina yangu naitwa Amon Mandele, na kwa wale ambao wanafuatilia YouTube basi jina la channel yangu ni Amon Mandele. Ukitafuta Amon Mandele kwenye YouTube utapata mafundisho yote ambayo ninaposti kwenye channel yangu ya YouTube. Lakini pia mafundisho yangu huwa naposti kwenye Facebook, kwenye Twitter pia na blog ambaye inaitwa Siri za Ufalme wa Mungu. Mungu akubariki sana kwa kuendelea kufuatilia mafundisho. Leo hii tutakwenda kujifunza kichwa chenye ujumbe unaosema kwamba mkinipenda mtazishika amri zangu. Mkinipenda mtazishika amri zangu. Kuna watu ambao wanakiri kwamba wanampenda Mungu lakini hawazishiki amri zake. Hawazishiki amri zake. Na neno la Mungu linasema kwamba mkinipenda mtazishika amri zangu. Hakuna namna ambavyo unaweza kusema kwamba unampenda Mungu lakini huzishiki amri zake. Hakuna namna ambavyo unaweza kusema kwamba unampenda Mungu wakati hulishiki neno lake. Hakuna namna ambavyo unaweza kusema unampenda Mungu wakati wewe humtii Mungu, humsikilizi Mungu na wala hufanyi kile anachokuambia. Ukimpenda Mungu utazishika amri zake. Ukimpenda Mungu utaliishi neno lake. Ukimpenda Mungu utayafanya maagizo yake. Fikiria kwamba mtu anakuambia kwamba nakupenda, lakini kile unachotaka hafanyi. Utamwona kwamba huyu mtu ni msanii. Hivyo hivyo katika mambo ya Mungu. Kama wewe unasema kwamba unampenda, lakini kile anachotaka wewe ufanye, wewe ni msanii. Wewe ni msanii. Wewe ni msanii. Kama ukimpenda Mungu utazishika amri zake. Kama ukimpenda Mungu utalitii neno lake. Kama ukimpenda Mungu utayatii maagizo yake. Yohana 14, Injili ya Yohana 14:15 anasema mkinipenda mtazishika amri zangu. Mkinipenda mtazishika amri zangu. Mkinipenda mtazishika amri zangu. Kama unampenda Mungu, unatakiwa kuzishika amri za Mungu. Unatakiwa kuyashika maagizo ya Mungu. Unatakiwa kuliishi neno la Mungu. Lakini pia tunaposoma kwenye waraka wa kwanza wa Yohana 2:15 anasema msiipende dunia wala mambo yaliyomo katika dunia. Mtu akiipenda dunia, kumpenda Baba hakumo ndani yake. Kuna watu ambao wameokoka, kuna watu ambao wanajiita Wakristo au wana jina la kuitwa Mkristo, lakini wanaipenda hii dunia. Matendo yao yanafanana na matendo ya watu ambao mjui Mungu. Na Biblia imeweka wazi kwamba msifuatishe namna ya dunia hii. Wapo watu wengi ambao wanaenda makanisani lakini bado wanafuatisha namna ya dunia hii. Hawazishiki amri za Mungu na wala hawafanyii kazi kile wanachofundishwa, lakini wanakiri kwamba wanampenda Mungu. Lakini Mungu anatukumbusha kwamba kama tunakiri kwamba tunampenda, basi tuzishike amri zake, tuyashike maagizo yake, tuliishi neno lake, tuliishi neno yake, tulitende neno lake. Kama tunasema kwamba tunamkiri Mungu, basi tuishi sawasawa na Mungu anavyotaka. Tuishi sawasawa na maagizo ya Mungu. Tuishi sawasawa na neno la Mungu linavyotaka. Huwezi kusema kwamba unampenda Mungu wakati hapo hufanyi anachotaka. Wakati huishi, huzishiki amri zake, huyaishi maagizo yake, huliishi neno lake. Kama unampenda Mungu, basi neno la Mungu likuongoze kwenye maisha yako. Neno la Mungu likuongoze kwenye maisha yako. Na ndivyo ambavyo tutaamini, na ndivyo ambavyo watu wataamini ya kwamba kweli wewe unampenda Mungu. Hebu onyesha upendo ulionao kwa Mungu kwa vitendo, kwa kufata maagizo, kwa kuliishi neno, kwa kuzishika amri, na ndivyo ambavyo Mungu atafurahishwa na wewe. Mungu akubariki sana kwa kusikiza mafundisho haya. Kumbuka kuendelea kupata mafundisho yote ambayo ninaposti kwa channel kwa YouTube. Basi usisahau kusubscribe. Ukisubscribe, mafundisho yote ambayo ninaposti kwenye channel yangu ya YouTube utayapata. Kumbuka, ukimpenda Mungu zishike amri, zishike amri zake, lishike neno la Mungu, fuata maagizo ya Mungu, liishi neno la Mungu. Usiwe msikilizaji tu, uwe mtendaji wa neno la Mungu. Mungu akubariki katika jina la Yesu, jina lenye uweza. Amen.